Ce soir, nous sommes entre nous et nous espérons que le Seigneur est aussi parmi nous.
Jioni hii tuko mahali hapa na tunatumainia kwamba Bwana yuko pamoja nasi, na hiyo ndiyo kitu cha lazima sana.
C'est la chose la plus importante. Si nous étions ici et pas lui, nous rentrer chez nous.
Kama tungekuwa hapa bila yeye, tungelipaswa kurudia nyumbani kwetu sisi sote.
Si nous n'avons cette certitude
Kama hatuna uhakika hiyo
qu'il est présent,
ya kwamba yeye yuko pamoja nasi,
que nous soyons nombreux,
tuwe wengi au hapana,
il dit,
anasema
car là où deux ou trois sont réunis en mon nom, je suis
mahali wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi ni katikati yao.
milieu d'eux. Matthieu 18, verset 20.
Mathayo 18 mstari wa 20.
Et la promesse qu'il a faite, il l'accomplit.
Na ahadi aliyotoa yeye analitimiza.
Et nous sommes ici, en son nom,
Nasi tuko hapa katika jina lake,
dans la crainte
ndani ya oga, mbele ya neno lake.
devant sa parole. Nous l'avons souvent dit, tous
Tuliyasema kila mara
honorent Dieu avec les lèvres, mais avec le cœur,
ya kwamba wale wote wanaoheshimisha Mungu, na sio tu kwa midomo, lakini kwa moyo,
croient sa parole.
wanaamini neno lake.
Dieu ne peut être séparé de sa parole.
Mungu hawezi kutenganishwa na neno lake.
Lui et sa parole ne font qu'un.
Yeye na neno lake ni moja.
Et si nous voulons ne faire qu'un avec Dieu, nous devons
Na kama tunataka tuweze kuwa moja pamoja na Mungu,
en accord avec sa parole.
tunapaswa kuwa moja kwa moja na neno lake.
Et à partir du moment où nous sommes en accord avec sa parole, il prend la responsabilité pour nous, la responsabilité de nous.
Na tangu wakati tunapokubaliana na neno lake, naye anakamata usimamizi kwa ajili yetu, usimamizi wetu.
Et comme nous l'avons entendu, ne peut nous séparer de l'amour
Na kama vile tulivyosikia, hakuna kitu kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu
qui est en Jésus-Christ, notre Seigneur.
ulio ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Romains 8, verset 39. Nous savons que la parole de Dieu
Waroma 8 mstari wa 39. Tunajua ya kwamba neno la Mungu
est appliquée de manière très différente. Le diable a été le premier
linatumikishwa kwa namna tofauti. Shetani ndiye aliyekuwa wa kwanza kuweza kuhusika na neno hilo, na akose pia atafanya hivyo mpaka mwisho.
à s'en occuper et il le fera peut-être jusqu'à la fin. Même lorsque notre Seigneur était sur terre, il a mis dans sa bouche le passage biblique qui vient d'être lu,
Pia wakati Bwana wetu alipokuwa hapa duniani, Shetani aliweka katika kinywa chake neno la andiko ambalo limekwisha kusomewa,
a rencontré le Seigneur
na alikutanana na Bwana akiwa na neno hilo.
cette parole. Nous pouvons tous le lire.
Tunaweza kulisoma sisi sote hapa ndani ya Zaburi 91,
Ici dans le psaume 91, le psaume 91, comme nous l'avons tous entendu, il est écrit au verset 11, psaume 91, verset 11, 91, verset 11, car il enverra ses anges pour te garder
kama vile tuliweza kuyasikia sisi sote, inaandikwa kwenye mstari wa 11, Zaburi 91 mstari wa 11, maana ataagiza malaika wake juu yako wakuchunge katika njia zako zote.
toutes tes voies.
Mstari wa 12, watakuchukua juu ya mikono yao,
Seront sur leurs bras, de peur que ton pied ne heurte
usivunje mguu wako kwenye jiwe.
une pierre. Si nous lisons cela dans Matthieu, au chapitre,
Kama tunaweza kusoma hiyo ndani ya Mathayo kwenye sura 4 kwenye mstari wa 6,
le 6e verset, c'est l'histoire de la tentation de notre Seigneur.
hiyo ni habari ya jaribu ya Bwana wetu,
Et l'ennemi dit même, le verset 6,
na adui anasema, yeye mwenyewe anasema hapa kwenye mstari wa 6,
verset 6,
kwanza kwa mstari wa 6,
et lui dit,
Mathayo 4 mstari wa 6,
si tu es le Fils de Dieu,
akamwambia, kama ukiwa mwana wa Mungu ujitupe mwenyewe chini,
toi, en bas. Car il est écrit,
kwa sababu imeandikwa,
il enverra ses anges,
atakuagizia malaika wake
ils te porteront sur leurs bras,
na mikononi mwao watakuchukua,
de peur que ton pied ne
usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe.
une pierre. L'ennemi L'adversaire
Adui
a porté la parole de Dieu à la bouche.
alikuwa akichukua neno la Mungu kwenye kinywa, na hiyo kitu moja kilifika kwa waandishi wote, kwa Wafarisayo wote, kwa wote
Une chose est arrivée, tous les scribes, tous les pharisiens, tous, ils connaissaient la parole de Dieu, mais ils ne connaissaient pas
walikuwa wakijua neno la Mungu, lakini walikuwa hawajui Mungu, na walikuwa hawajui hata pia nguvu za Mungu, na hawakukuwa sehemu ya mpango wa Mungu ndani ya wakati wao.
ni la puissance de Dieu, ils ne faisaient pas partie du plan de Dieu leur temps. Il était écrit, il ordonnera à ses anges de vous porter sur les mains.
Ilikuwa imeandikwa ya kwamba ataagiza malaika wake wa kuchukue kwenye mikono,
Mais il n'était écrit nulle part.
lakini hakuna mahali kulipokuwa kukiandikwa ya kwamba jitupe chini, ya kwamba jitupe chini.
Toi en bas. Ce n'est écrit nulle part.
Haiandikwa hata mahali pamoja, lakini
Ce que veut l'ennemi,
ni hii yale ndiyo adui alikuwa akitaka,
précipité en bas,
ya kwamba ajitupe chini.
c'est le projet de l'ennemi.
Hiyo ndiyo mpango wa adui,
Jeter en bas, il criait ensuite
kujitupa chini akisukumwa, na kisha tena sasa aweze kutamka maneno ya utawa,
des paroles pieuses. Et peut-être même d'y ajouter un passage de la Bible,
ya utawa, na akose kuweza kuongeza juu yake andiko la Biblia.
filtrer des pensées,
Anaongeza tena mawazo ya Biblia, anatupatia mawazo ya Biblia, na kisha tena anaongeza tena juu yake mawazo ya Biblia ili iweze kuonekana kama vile ya kweli mbele ya macho ya wale wanaosikia.
y ajouter pour rendre la chose crédible aux yeux de ceux qui l'écoutent.
Inaomba kuweza kutofautisha, na ni hiyo ndiyo ndugu yangu aliweza au rafiki yangu aliweza kuniambia leo, anayekaa huko nyuma, namna gani huyo
M'a dit aujourd'hui mon ami ici au fond, a remercié le dans une lettre et a également mentionné dans cette lettre la parole que frère Ruth a mentionné ici, qui vient de Romains 8, à savoir que rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu.
askofu wa Mprotestanti aliweza kushukuru Papa, na kisha aliweza kutamka neno ambalo ndugu Rusi aliyoweza kutamka hapa, linalokuwa katika Waroma sura 8 inayosema ya kwamba hakuna kitu kinaweza kutenganisha na upendo wa Mungu.
Et il a seulement regretté que
Lakini aliweza kuhuzunishwa
le souper n'a pas été célébré ensemble.
ya kwamba hiyo kula chakula haikufanywa wote pamoja.
Les gens ont perdu de vue et ce n'est ni un jugement ni une condamnation.
Watu walipoteza kuona, na hiyo sio mambo ya kuhukumu au kuleta mambo ya kuhukumu mwingine ambayo ninayosema, lakini hiyo ni maoni ya kuweza kuona ya kuleta huzuni, na ambayo unayoweza tuma unakuwa na moyo wa kuvunjika.
Ça triste qu'on ne pas d'avoir le cœur. Combien de personnes mettent dans leur bouche de
Watu ngapi wanayoweka katika vinywa vyao neno la Yohana sura 17 na kusema ya kwamba Bwana aliweza
disent Seigneur, pourtant que a prié que nous soyons tous un.
kuomba ili tuweze kuwa moja, Yohana 17 mstari 21.
7, 21, et cela que le temps dure encore et que la venue du Seigneur se fait un peu attendre.
Na hiyo inaweza kufika kama wakati inaweza kukamata muda mrefu tena, na kama kuja kwa Bwana inaweza tena kuchelewa kidogo.
Quand cette union sera,
Wakati hiyo umoja itakapofanyika,
tous ceux qui n'y participent
wale wote ambao hawatapata sehemu katika hiyo umoja
seront considérés comme des ennemis de Dieu,
watahesabiwa kama vile waadui wa Mungu, kwa maana hawatakuwa na sehemu katika hiyo umoja ambayo itakayotengenezwa.
qu'ils n'auront pas l'unité qui sera forgée. Et l'on pourra à nouveau dire, il est écrit qu'ils seront tous.
Na hapo sasa wataweza kusema ya kwamba inaandikwa ya kwamba wote watakuwa moja.
Pourquoi ne le voulez-vous pas?
Sasa kwa nini nyinyi hamutaki kuwa mmoja?
Pourquoi ne vous inclinez-vous pas devant Dieu?
Kwa nini nyinyi hamunyenyekei mbele ya Mungu?
Il est écrit beaucoup de choses. Il suffit de les comprendre et de les recevoir
Kunaandikwa mambo mengi, inaomba tu kuweza kuyaelewa na kuipokea
correctement.
kwa namna iliyo nzuri.
De la parole du psaume, je veux dire que peu de scribes ou de pharisiens auraient pu lire ce que
Katika neno la Zaburi nataka kusema ya kwamba Wafarisayo wengi na waandishi wengi, au naweza kusema ya kwamba Wafarisayo wachache na waandishi wachache ndio waliweza kusoma yale ambayo adui aliyokuwa amesoma.
l'ennemi a lu, aurait pu comprendre en lisant ce que l'ennemi
Wachache ndio wangeliweza kuelewa wakati unaposoma yale ambayo adui aliyokuwa amesema,
est venu. Mais l'adversaire est venu et a dit,
lakini hakuna mmoja katikati yao aliyeweza kuja.
des anges qui diront et qui porteront
Lakini adui alikuwa amekuja ya kuna kusema kwamba atatuma, ataagiza malaika wake, watakulinda, watakuchunga na watanyosha mikono yao kwa kiwango ambayo mguu wako haitapiga kwenye jiwe.
verront ton pied contre une pierre. Bien-aimé, le temps est venu de discerner si la parole de Dieu
Wapendwa, wakati imefika ya kuweza kupambanua kama neno la Mungu linachukuliwa au linaletwa na Roho wa Mungu, Kama linawekwa katika hali njema au kama adui
portée par l'Esprit de Dieu, si elle est ou si l'ennemi en fait un mauvais usage.
anaitumikisha kwa namna mbaya.
Je pense encore à mercredi soir, frère Ruth n'a aucune raison de s'excuser.
Nakumbuka tena siku ya tatu jioni, ndugu Rusi ana yahitaji ya kuweza kuomba msamaha.
J'en ai beaucoup plus en écoutant.
Nina mengi wakati naposikia hiyo kweli kweli.
Vraiment. Vraiment. Si tous les gens ont autant à gagner en écoutant de moi, alors chaque réunion en vaut la peine.
Kama watu wako na mengi wanaweza kupata au wanaweza kubahatisha wakati wanaposikia kama vile mimi nikisema sasa, makusanyiko yote ni ya lazima sana.
Dans la parole, et je vois alors le programme de Dieu devant mes yeux.
Mawazo yanaingia sana katika kilindi, katika neno, na hapo sasa ninaona mpango wa Mungu wote mbele ya macho yangu ya kiroho.
Aux deux passages de Jérémie, au chapitre 11, puis au chapitre 12, et ensuite dans les Chroniques.
Ninarudi tena kwenye andiko mbili ya nabii Yeremia kwenye sura 11 na kisha kwenye sura 12 na kisha katika Mambo ya Nyakati.
Il est dit ici dans Jérémie, chapitre 11, du verset 2.
Inasemeka hapa katika Yeremia kwenye sura 11 kwanza kwa mstari wa pili.
Jérémie 11, verset 2.
Yeremia 11 mstari wa pili.
Écoutez les paroles de cette et annoncez-les.
Sikilizeni maneno ya agano hii, ukaseme na watu wa Yuda na wenye kukaa katika Yerusalema.
Et surtout, dans verset 3, et toi, dis-leur encore ceci.
Mstari wa tatu, uambie
Ainsi a parlé le Seigneur.
Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi,
Maudit soit quiconque ne se conforme pas aux prescriptions de cette alliance.
alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya agano hili.
Verset 4, que j'ai imposé à vos
Mstari wa 4, niliyoamuru baba zenu
où je les ai fait sortir du pays.
siku nilipowatoa katika
Appelle à nouveau son peuple à prendre au sérieux
nchi ya Misri. Hapa anaita tena taifa lake ili waweze kukamata kwa makini sana neno la agano lake, waweze kuamini na kufata agizo zake na sio maagizo za watu.
son alliance, suivre ses instructions des hommes. Le Seigneur l'a dit
Bwana alisema katika Marko 7
qu'ils ont annulé.
ya kwamba walivunja,
Marc 7, verset 8.
Marko 7 mstari wa 8.
Il y en a en abondance aujourd'hui.
Na leo kuna wengi ya namna hiyo.
Les commandements de Dieu, la parole de Dieu, le programme de Dieu,
Agizo za Mungu, amri za Mungu, mpango wa Mungu, mpango wa wokovu wa Mungu, mafundisho ya Mungu, yote
été jeté par-dessus bord.
yalitupwa mpande ngambo na ngambo, lakini kwa wao wote kuna mambo ambayo yaliweza kugomboa neno la Mungu.
Substitut ne font pas la différence
Na hapo sasa watu hafanyake tofauti katikati ya yale iliyo ya Mungu na yale ambayo isiyokuwa ya Mungu.
ce qui est de Dieu n'est pas de Dieu. Dit Jérémie 11, verset 6, cette alliance met en pratique.
Na kisha tena inasema Yeremia 11 mstari wa 6, naye Bwana akaniambia, msikilize maneno ya agano hili na mulitende katika na kuliweka katika matendo.
Ce n'est pas le monde entier qui est visé ici, qui est
Kama mnaweza kuelewa vizuri, haiko ulimwengu mzima ndio inayoambiwa, lakini kuna wale ambao wanaohusika na hii.
aux
Inasemeka hapa katika mstari wa pili ya kwamba uambie wakaaji wa Yuda na wale wenye kukaa katika nchi au katika mji wa Yerusalema.
en particulier aux habitants. Juda était Dieu choisi
Yuda alikuwa kabila ambalo Mungu alikuwa amejichagulia mwenyewe, ambalo ndani mwake ungepashwa kutokea Masia.
sortir le lion de la tribu.
Yeye akuja kama vile simba wa kabila la Yuda.
Dieu a donné sa parole et il a
Mungu alikuwa ametoa neno lake na alikuwa ameagiza wale ambao walikuwa nao mpango, wale ambao wanaoamini neno lake, wale wanaofuata
qui il avait croit en sa parole, suivent les instructions. Ce n'est pas aux Philistins que Dieu avait à dire quelque chose,
agizo zake, na si kwa Wafilistini ndiyo Mungu alikuwa akitaka kuambia kitu fulani, au kwa Amori au kwa Wayebusi.
ni aux Amoriens, ni aux Jébusiens. Il a livré à ceux à qui il avait quelque chose à dire.
Aliwaweka katika mikono ya wale ambao alikuwa na kitu fulani cha kuambia.
Établi
Mungu alikuwa na sehemu yake, alikuwa akizungumza pamoja na wale ambao walikuwa wameweka kama vile agano lake.
Nous pouvons nous compter parmi ceux avec qui Dieu a conclu
Nasi tuko hiyo kwa neema, nasi tunaweza kuhesabiliwa katikati ya wale ambao Mungu aliyofanya agano pamoja nao kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
notre Seigneur. Ce que fait tout le monde,
Yale ambayo watu wote wanafanya, yale ambayo ulimwengu mzima ya kidhehebu inayofanya au ulimwengu ya kisiasa, hiyo siyo shida yetu.
tout le monde ce n'est pas notre problème. Dieu s'adresse à nous, à son peuple
Mungu anatuzungumzia sisi, anazungumzia taifa lake la agano jipya,
et il nous demande d'obéir
na anatuomba tuweze kuheshimu yale yote aliyosema.
Ici, dans Jérémie, au chapitre 12,
Hapa ndani ya Yeremia kwenye sura 12
il y a une petite dispute dans le cœur du prophète et celui qui parle alors au Seigneur et dit
kuna mabishano madogo katika moyo wa nabii, na hapa sasa anazungumza kwa Bwana na kusema hivi, sura 12 mstari wa kwanza: wewe ni mwenye haki, e Bwana, wakati ninapoulizana nawe,
chapitre 12, 1. Raison, Seigneur, je discute avec toi. Et pourtant, je voudrais parler de tes actes de justice,
lakini nitasema nawe katika habari za haki.
les actions
Kwa nini njia
des hommes sans
ya wabaya inasitawi?
sel. Et pourquoi tous ceux
Na kwa nini wote wanaotenda hila
infidèlement restent-ils incontestés?
wanakaa salama?
Verset 2, tu les plantes toi-même.
Mstari wa pili, umewapanda hata wanametia mizizi, hata wametia mizizi, wanasitawi mpaka wanazaa matunda.
Une racine, ils prospèrent et portent du fruit. Tu es selon, mais loin leur cœur.
Katika vinywa vyao wewe ni karibu, lakini katika mioyo yao wewe ni mbali.
Arrêtons-nous un peu ces paroles.
Tusimamie kwanza kidogo kwenye maneno haya.
Est ici évoqué comme celui pour l'homme sans Dieu.
Hapa Mungu anasemeka kama vile yeye ndiye anayeleta kustawi kwa mtu asiye na Mungu.
Avons-nous tous lu?
Mtu mwenyewe hana Mungu, Mungu anamwacha kustawi. Tumekwisha kusoma hiyo sisi sote.
Le débat.
Hiyo ni mazungumzo.
Pourquoi les des hommes sans Dieu
Mstari wa kwanza. Sasa kwa nini makazi au matendo ya watu waovu yanastawi?
et pourquoi tous sans fidèle
Na kwa nini wote ambao wanatenda hila wanakaa salama?
incontestés? Ils se sentent tous à l'aise, il n'y a aucun problème, ils sont sans souci
Wanajisikia wote salama, hawana shida, wako pale bila hata manunguniko.
dans le besoin.
Nani aliye katika hitaji?
Contesté.
Ni nani ambaye anayepingwa?
Sur qui l'ennemi concentre-t-il
Ni nani ambaye adui anaweka mawazo yake yote juu yao, lakini siyo juu ya watu wasio na Mungu?
l'action? Pas sur les hommes sans Dieu. Ils tiennent déjà.
Kwa maana wao wako wake, wale wako wake yeye ni Mungu wa dunia hii.
Il est Mais alors, le c'est bien que Dieu les plante et que Dieu fait réussir.
Lakini kupingana, Mungu anawaweka pale, lakini Mungu anawakomalisha, anawazisha pia matunda. Mstari wa kwanza.
Des hommes sans Dieu sont toujours Pourquoi tous ceux qui
Kwa nini njia ya wabaya inastawi? Kwa nini wote wanaotenda hila wanakaa salama? Mstari wa kwanza.
agissent incontestés? Verset 2.
Mstari wa pili,
Tu les plantes toi-même.
umewapanda
Ils prennent aussi racine.
hata wametia mizizi.
Eh bien, à quoi sert la plantation de l'homme sans Dieu?
Na sasa kupandwa kwa miti au kupandwa kwa mtu asiye na Mungu ana faida gani?
La racine, même si est profonde,
Hiyo mizizi yake ina faida gani? Hata kama mizizi yake inaenda katika udongo chini sana, lakini mtu asiye na Mungu anabaki kuwa mtu asiyekuwa na Mungu, na mtoto wa Mungu anabaki kuwa mwana wa Mungu.
et l'enfant Dieu, l'enfant de Dieu. Croyez-le ou non, le lac
Mungu analisha, muamini hiyo, muamini hiyo hapana. Pia analisha pia wale ambao wasiojua Mungu, wanakula hiyo ngano moja, wanapanda mavuno na kuvuna mavuno kama vile watu wote.
qui mange, il sème et récolte comme Dieu est le Dieu tout chair. Cela ne change rien.
Mungu ni Mungu wa wenye mili yote, na hiyo haiwezi kubadilisha hata kitu moja.
Mais la dispute.
Lakini hayo ilikuwa ni mabishano.
Et si l'on lit la Bible, les croyants ont toujours eu
Na kama unaweza kusoma Biblia, wasioamini
de la chance,
walikuwa Siku zote na bahati na mambo yanaendaka vizuri vizuri kwao, lakini waamini wanateseka. Hapa inasemeka kwa mstari wa pili ya kwamba unawapanda
Toi-même, ils prennent aussi racine,
hata wametia mizizi, wanastawi mpaka wanazaa matunda.
tu es proche d'eux selon leur
Katika vinywa vyao wewe ni karibu, lakini katika mioyo yao wewe ni mbali. Na hiyo ilikuwa ni mstari wa pili. Hiyo ilikuwa kama vile mambo ya mabishano hapa. Kwa upande mmoja ni watu ambao wasio na Mungu waovu, lakini jina la Bwana walitoa katika vinywa vyao, na ijapokuwa mioyo yao iko mbali na Mungu.
Et il y en a beaucoup
Na hiyo kuna wengi wengi, watu wengi wanamu kama na hiyo.
des hommes.
Watu wasio na Mungu hawako mahali fulani tu, lakini watu ambao wasio na Mungu ni watu ambao wanaochukua jina la Mungu na neno la Mungu ndani ya vinywa vyao, lakini ambao hawako tayari ili waweze kuamini kwa moyo wao wote na kutenda kama vile neno linavyosema, kuamini kwa moyo wao wote.
Mais qui ne sont tout leur cœur, avec leur
Na wanapofanya hivyo wanatengana na Mungu, na yule anayetengana na Mungu ametenganishwa na Mungu na yuko pale bila Mungu, na yule asiye na Mungu ni mwovu.
Aujourd'hui encore, ces mots ont
Leo tena maneno haya yana maana hiyo moja kama vile mbele, kama vile mbele, kama zamani.
Celui qui est détaché de Dieu,
Yule anayetengana na Mungu hana Mungu. Na inasemeka hapa tena kwa mstari wa 3,
mais toi, Seigneur, tu me connais d'un bout à
lakini wewe Bwana unanijua mimi,
cœur
umeniona, umejaribu moyo wangu, maana
merveilleux. Verset 3, mais toi, Seigneur,
unavyokutegemea. Mstari wa 3 ile, lakini wewe Bwana unanijua mimi,
et tu as éprouvé les sentiments
umeniona, umejaribu moyo wangu, namna
à ton égard, égard.
ninavyotembea,
Crois,
ninavyokutegemea, samahani, namna ninavyokutegemea.
doit passer par des
Na naamini ya kwamba kila mtu ambaye anaweza kupita katika majaribu
son cœur, sa nature
ni moyo wake, ni tabia yake, ni uzima wake yote nzima ambayo inayowekwa katika jaribu.
que l'homme sans Dieu soit implanté,
Hata mtu asiye na Mungu kama anaweza kupandwa, anaweza kupandwa, kama anaweza kuwa pale bila hata kupingwa, lakini anaweza kupenda niweze kupingwa na matokeo yote ambayo yanaweza kutokea ndani.
planté, qui ne je préfère subir qui seront un jour
Afadhali nipingwe pali niweze kuwa pale bila kupingiwa, lakini nipingwe, lakini siku moja niweze kuwa pamoja na wale watakao kuwa karibu ya Bwana.
la parole qui a
Na kama tunaweza kusikia neno ambalo limekwisha kutamkwa na kuzungumziwa juu yake siku ya tatu inayohusu kuzindua hekalu katika Agano la Kale, tunasoma katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura 5,
évoqué du temple dans 2 Chroniques au m'émeut beaucoup
na yale ambayo inayonigusa sana katika mambo hayo
l'exaucement de la prière, réponse
ni kujibiwa kwa ombi na jibu la Mungu
qui a suivi
ambalo lililoweza kufata ombi hilo.
prière. Avant que tout cela puisse arriver,
Mbele hayo yote yaweze kufika,
devait être mise en place,
mambo fulani yangepaswa kuwekwa kwa nafasi, kuwekwa katika utaratibu, na sio tu kuweza kujenga, na sio tu kujenga ingepaswa kumalizika, lakini yote ambayo ingepaswa kuwa katika mahali pa nje ingepaswa kuwekwa kwa nafasi yake.
mise en ordre. La construction devant achever, mais être mis en
Mahali mambo yote ingepaswa kuwekwa katika mahali patakatifu, ingepaswa kuwekwa katika mahali pake patakatifu. Iwe yale ingepaswa kuwekwa katika na mahali patakatifu sana, ingepaswa kuwekwa katika utaratibu. Iwe mahali pa kungojea ingepaswa kupangwa, yote ingepaswa kutengenezwa kwa ndani na kwa nje, na sio tu nje, lakini ndani ndani, na sio tu nje, na sio nje, na sio nje tu.
pas seulement
Na lakini tunasoma hapa katika Mambo ya Nyakati ya Pili kwenye sura 5 kwanza kwa mstari wa 5.
2 Chroniques, et ils transportèrent l'arche.
Wakapandisha sanduku.
Peut-être dois-je lire le verset 4
Akose naweza kusoma mstari wa 4 Kwa ajili ya sababu ya kuelewa vizuri.
de contexte. Lorsque tous les anciens d'Israël se furent rassemblés,
Wakakuja wazee wote wa Israeli, Walawi wakachukua sanduku,
les Lévites portèrent l'arche. Ils transportèrent l'arche, verset 5,
wakapandisha sanduku, mstari wa 5,
ainsi que la tente de révélation
na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika hema.
sacrée qui était dans la tente. Ce furent les sacrificateurs lévites qui les transportèrent
Hivi vitu makohani Walawi wakapandisha.
du sermon de Branham,
Tunakumbuka sisi sote mahubiri yaliyosemeka na ndugu Branham ya kwamba kutumikia Mungu pembeni ya mapenzi yake.
sans que ce soit un nouveau char attelé des bœufs, l'arche
Alisema kuhusu Daudi aliyenunua gari mpya, aliweza kuleta hiyo sanduku juu ya gari hilo.
mais était sur l'épaule des Lévites et il
Samueli wa pili sura 6 mstari wa 3.
tout à fait merveilleux que je ne pas non plus
Na hapo kulikuwa nyoni fulani Walawi waliweka, lakini sanduku ilipaswa kuwekwa kwenye mabega. Na hapo kuna maoni mazuri ndio niliweza kunijia na ambayo sijawahi kusahau mpaka leo.
Frère Branham
Lakini ndugu Branham anasema ya kwamba sanduku la agano lingelipaswa kuchukuliwa kila wakati,
à chaque fois, chacun sur l'épaule, c'est-à-dire au-dessus
ni kusema kila moja kwenye
du cœur.
chini ya kwenye bega ya mkono wa kushoto, ni kusema chini ya moyo, inapaswa kuwa kwenye moyo, ingepaswa kuchukuliwa kwenye bega la kushoto.
Comme correctement, seuls les spécialistes le savent.
Hasa namna gani inapaswa kufanyika vitu vizuri, hata wenye akili waweze kufanya hivyo, lakini hiyo ndio inayoonyeshwa katika mahubiri au katika mahubiri mengine,
C'est le sermon devait être porté sur le cœur. Et maintenant,
ingelipaswa kuchukuliwa kwenye moyo.
comment est-ce que cela
Sasa mnaweza kusema hasa namna gani hiyo inawezekana? Tazama sanduku, mwazie kwamba hii kitabu hiki kinaweza kuwa sanduku, na yule ambaye yuko kwenye kuume aweze kuwa vizuri, anakiweka huku na huku, na hiyo sanduku inakuwa kwenye bega lake la kushoto.
que ce livre et que celui qui est à droite soit bien, il se place est sur son épaule. S'il se trouve
Lakini sasa huyu mwingine anapaswa kufanya nini kama iko hapa kwa kushoto?
se tient donc à gauche,
Anasimama kwa kushoto na sanduku inakuwa kwa kuume, na hapo sasa anapaswa kuchukua kwenye bega lake la kushoto.
quand même sur son épaule gauche. Si heureux que la Bible nous renseigne aussi à ce sujet.
Lakini nafurahi kwa maana Biblia inatufundisha pia kuhusu mambo hayo.
Il y avait en effet des anneaux à l'arche et c'est à travers ces anneaux que les barres étaient placées
Kulikuwa mifuniko kwenye, kulikuwa mambo ya kufunga sanduku hiyo, kama vile makamba za kufunga, na hiyo mambo ya kufunga sanduku hiyo ndiyo mamiti ya kuchukua ilipaswa kuchukuliwa juu yake.
de l'arche et c'était l'un et
Na hapo sasa mmoja kwa kushoto na kwa kume, mbele na nyuma, ingepaswa kuchukuliwa, kwa maana hiyo muti ya kuichukua ilikuwa ikipita kwenye sanduku kwa kiwango, ingepaswa kuchukuliwa na wote juu ya moyo.
et derrière porté par la barre de transport au-dessus du cœur. Et c'est quelque chose de tout à fait merveilleux.
Na ni kitu fulani cha ajabu. Mungu hataki ili tuweze kumchukua tu kwenye mabega.
Nous la
Mungu anataka tuweze kumchukua kwenye moyo.
parole de Dieu
Neno la Mungu linapaswa kuingia ndani ya moyo wetu, kwa maana ni pale ndipo linapaswa kuwa. Hiyo ndiyo nafasi yake.
des hommes
Na kila wakati unakuwaka watu wanaoichukua, lakini pia kuna watu ambao wanaochukua yale inayoandikwa ndani, kwa maana hiyo ilikuwa ni neno la Mungu.
est écrit et les hommes reçoivent la
Na watu ambao wanaopokea neno la Mungu
sortiront finalement
watatoka washindi na
et n'auront plus à affronter les gens qui
hawatakuwa na hitaji ya kuweza kubishana na watu walioweza kutengeneza tengeneza na ambao walioweza kutoshwa kwa maneno ya Mungu.
ont été arrachés.
Lakini Mungu anataka kukomalisha yote.
Dieu brille et les injustes
Jua la Mungu linaangazia waovu na wenye haki, mvua inanyeshea waovu na wabaya, Mathayo 5:45.
bon, c'est ce que notre Seigneur lui-même a dit.
Na hiyo ndiyo mahubiri juu ya mlima inasema, na hiyo ndiyo Bwana wetu mwenyewe kusema, lakini mtawatambua kwa matunda yao, Mathayo 7:20.
Vous les reconnaîtrez à le seul fruit
Na tunda moja
qui a de la valeur
ambayo iliyo na thamani mbele ya Mungu ni matunda ambayo yeye mwenyewe anaweza kuzalisha ndani yako na ndani yangu, na ni tunda la Roho katikati ya wale Na kupitia wale ambao neno la Mungu lililo uzima na roho waliweza kulipokea, ili kupitia roho uzima wa kiungu iweze kufanyika ndani ya kila mmoja wetu, na ili tunda la kiungu liweze kutokea.
lui-même, le fruit parmi ceux qui La parole de Dieu, esprit afin divine les placer
Na hivyo Walawi waliweka sanduku pamoja na neno la Mungu kwenye mahali ambalo lingelipaswa kuwa, ni kusema ndani ya mahali patakatifu sana.
la parole de Dieu à l'endroit dire dans le lieu très saint.
Mniruhusu niweze kuendelea na kusoma kwanza kwa mstari wa 6.
À partir du verset. Le roi Salomon et toute l'assemblée
Mfalme Solomoni na makutano yote ya Israeli waliokutana kwake
se tenaient devant l'arche,
walikuwa mbele ya sanduku
offraient tant de pièces de menu bétail
wakichinja zabihu za kondoo na ng'ombe wasioweza
presque Ensuite, les sacrificateurs portaient avec la loi
kuhesabia wala kujumlisha kwa sababu ya wingi. Mstari wa 7, makuhani wakaingiza sanduku la agano,
du Seigneur leur était destinée.
sanduku ya agano la Bwana pahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba, katika pahali
Salle dans le sous les ailes
patakatifu pa patakatifu, hata chini ya mabawa ya makerubi.
deux chérubins
Mnajua katika mahali patakatifu sana kulikuwa makerubi ambao waliokuwa wakinyosha mabawa zao na ambao waliokuwa wakilinda mahali pa neema, waliokuwa wakilinda kiti cha neema, walikuwa wakichunga neno, sanduku la agano.
ailes ce qui est
Na yale iliyokuwa imeandikwa hapa ni kwamba Walawi walichukua sanduku la agano mbali
porter l'arche ils avaient le droit
kwa kiwango ambayo walikuwa na uwezo, walikuwa na uwezo wa kuingia, walikuwa na hali, walikuwa na haki ya kuingia. Ndiyo, walikuwa ni makuhani ambao waliokuwa wakihusika na hiyo na wakiwapasha kuiweka katika mahali ambayo Mungu aliyokuwa ameitayarisha. Na kama sisi na wale wote ambao wanaotaka kuweza kusimama mbele ya Mungu, kama tungeliweza kuheshimu kwa moyo wote utaratibu wa kiungu, utukufu wa Mungu ungeliweza kushuka tena upya.
la gloire de Dieu descendrait à nouveau maintenant. C'est tout simplement ce qui manque.
Na ni hiyo ndiyo inayokosekana.
Je ne parle pas de nous ici, pardonnez-moi.
Kila mtu, sizungumze kuhusu sisi hapa, mnisamehe, kwa maana naamini ya kwamba hatukusanyike ili tuweze kukazilia
Nous sommes posés notre obstination pour nous laisser corriger,
ugumu wetu, lakini tunakuja hapa ili tuweze kushiacha tukosolewe, na tuweze kukosolewa vizuri vizuri, na kwa uhakika tukosolewe na Mungu, na tuweze kushiacha tukosolewe.
reprendre. Il faut tout simplement que
Lakini inaomba ili tu mambo haya yaweze kuonyeshwa kwetu.
présenter chaque chose à sa place.
Kila kitu kina nafasi yake. Walawi walikuwa na kazi yao, makuhani walikuwa na kazi yao, kuhani mkubwa alikuwa naye na kazi yake mara moja kwa mwaka.
Leur rôle. Sacrificateur, souverain sacrificateur s'attache c'était
Yote ilikuwa ikipangwa vizuri.
l'alliance avec la loi
Sanduku la agano pamoja na sheria ya agano vilikuwa vimewekwa katika mahali patakatifu pa patakatifu sana, katika mahali ambapo ilikuwa imetayarishwa chini
c'est dans le lieu qui lui était sous les du chérubin
ya mabawa za makerubi.
que se trouvait la présence
Ni hapo ndipo kulikuwa uwepo wa Mungu.
des chérubins symbolisaient la présence de Dieu.
Na hao makuhani wangepaswa kumaanisha uwepo wa Mungu.
En effet, lorsqu'Ésaïe a pu
Wakati Isaya alipoona utukufu, alisikia makerubi na maserafi wakisema kwa sauti kubwa ya kwamba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu.
contempler la gloire, il a entendu les chérubins, les séraphins crier le souverain. Entouré de chérubins. Et ici, c'est vrai
Isaya 6:3. Na walikuwa wakizungukwa na makerubi. Na hapo sasa ilikuwa ikimaanisha ya kwamba uwepo wa Mungu uko mahali neno lake linakuwa.
et cela a beaucoup à nous dire.
Na hiyo ina mambo mengi ya kutuambia.
Seulement écrite
Haiandikwe tu ndani ya Biblia, lakini iliandikwa pia ndani ya mioyo yetu.
inscrite dans notre cœur.
ndani ya mioyo yetu.
On remarque encore qu'il y avait beaucoup d'éléments d'encadrement, mais 220 sacrificateurs
Tunatambua pia ya kwamba kulikuwa mambo mengi ya kuzunguka, lakini makuhani 120 nao pia walikuwa pale.
également présents.
Inaandikwa hapa kwenye mstari
Au verset 12.
wa 12, kwenye mstari wa 12 na akose kwenye mstari wa 13.
Au verset 12 et 13. 2 Chroniques 5, verset 12 et 225 qui sonnaient.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura 5 mstari wa 12. Tena Walawi waimbaji wote pia hata Asafu, Hemani
Maintenant le verset 13, les trompettes et les chanteurs devaient s'unir
pamoja nao makuhani 120 wakapiga baragumu.
seul
Mstari wa 13. Hata ikakuwa wakati wenye baragumu na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikilizisha sauti moja ya kusifu na kushukuru Bwana, nao
louer rendre au Seigneur que le et des autres instruments de musique s'élevaient et qu'on
wakapaza sauti pamoja na baragumu na matoazi na vinanda, wakasifu Bwana wakisema,
cantique louange au Seigneur, car il est bon,
kwa kuwa yeye ni mwema na rehema zake ni za milele.
dure éternellement. De sorte que
Mstari wa 14.
ne pouvait pas s'approcher pour faire service à cause
Hata wakuhani hawakuweza kusimama ili kufanya kazi ya utumishi wao kwa sababu ya ile wingu,
puissante maison de Dieu,
kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
car la gloire du Seigneur remplissait la maison de Dieu.
Kwa maana utukufu wa Bwana ulijaa nyumba ya Mungu.
Nous avons ici une image parfaite de l'Église du Nouveau
Hapa tuna picha kamilifu ya picha la kanisa la Agano Jipya,
Elle était remplie de la gloire de Dieu.
nayo ilikuwa imejaa utukufu wa Mungu. 120 walikuwa wamekusanyika.
Il n'y avait pas de souffleur d'oreilles
Hakukukuwa mambo ya kunongonea katika masikio au watu ambao
était désirant d'écouter des choses agréables, mais les gens
watu ama ukwe watu ambao walikuwa na masikio ya kupenda kusikia mambo fulani, lakini ilikuwa ni watu ambao walikuwa wakikuwa na heshima mbele ya Mungu na maneno yake yote, na ambao waliokuwa wakiamini ahadi ambazo Mungu alikuwa ametoa.
et pour que le Seigneur sont venus dans
Na ndiyo maana waliweza kuja juu, waliweza kuja katika chumba cha juu.
Et quand il est dit ici,
Na wakati waliposema mstari wa 13 ya kwamba kwa maana Bwana ni mwema na rehema zake ni za milele.
il est bon. Dur Dans l'Ancien Testament, mais la bonté de Dieu
Mnajua ya kwamba ilikuwa katika Agano la Kale, lakini wema wa Mungu ingepaswa kuwa milele na neema yake inadumu vizazi hata vizazi kwa wale wote ambao wanaogopa Mungu.
de génération en génération, Psaume 103, verset 17.
Zaburi 103 mstari 17.
Dieu a toujours été miséricordieux. Était
Mungu yeye alikuwa milele siku zote.
d'Abraham, Dieu
Mungu alikuwa wa rehema tangu wakati wa Abrahamu.
Dieu miséricorde
Mungu alikuwa wa rehema wakati wa Enoka. Mungu alikuwa wa rehema wakati wa Musa.
miséricordieux.
Mungu alikuwa wa rehema siku zote, lakini watu wangepashwa kumtafuta kwa unyenyekevu, na yule ambaye aliyekuwa akimtafuta alikuwa akiacha kumpata, na ni wale ambao waliokuwa wakimtafuta ndio walikuwa wakimuona au kumpata.
Le chercher et celui qui le cherchait le trouvait. Chercher, trouver. Cela ici important et si nous le
Na hapa ni ya lazima sana ili tuweze kuilinganisha pia na Waroma 15 mstari wa 6.
comparons ensuite à Romains 15, verset 6,
Inasemeka hapo
rendre grâce au Seigneur comme un seul homme, une seule
kwa ajili ya kutukuza Bwana kama mtu mmoja kwa sauti moja,
ou afin que d'une seule bouche vous glorifie le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ.
au ili kwa kinywa kimoja muweze kutukuza Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni ya lazima sana.
Nous nous réunissons à nous prier et avons du mal à nous faire comprendre.
Tunakusanyika ili tuweze kuomba, na mara nyingi tunakuwa na shida ya kuweza kuelewana sisi kwa sisi, na ombi pia haiwezi akose kushika hata mtu anayesikia, na pia hata akose mwimbaji naye au nyimbo haiwezi kushika hata iliyo anayesikia.
Dieu n'existe pas d'auditeur, le chant ne nécessite pas David a chanté
Lakini Daudi aliimba nyimbo hizi zote katika maombi,
dans la prière,
aliimba hizi zaburi zote katika maombi, ndani ya maombi, ndani ya maombi.
très mal placé.
Wale wanaosikia wanakuwa wamejiweka mahali baya, lakini kila mmoja angepaswa kutafuta na kupata uhusiano yake binafsi pamoja na Mungu.
Toi, chercher et trouver personnel, Dieu.
Mais nous sommes heureux
Lakini tunafurahi ya kuweza kutambua mbele Salomono aweze kumaliza hata kuomba, utukufu wa Mungu ulikuwa umekwisha kushuka wakati sanduku la agano lilipokuwa limewekwa kwenye nafasi yake,
même que Salomon de Dieu était déjà que l'arche Ce n'est pas l'homme il est question Dieu se sert.
na sio mtu ambaye anayehusika, sio mtu ambaye Mungu anatumikisha, lakini ni watu ambao wanaopata sehemu kwa yale ambayo Mungu anayofanya.
Ils entrent en sa présence
Wanaingia katika uwepo wake na wanaona utukufu wake ikishuka.
descendre. Il est dit ici, chapitre 6,
Inasemeka hapa kwenye sura 6
du verset 4.
kwanza kwa mstari wa 4.
Il dit, 2 Chroniques 6, verset 4.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura 6 mstari wa 4. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli asifiwe, aliyesema kwa kinywa chake na baba yangu Daudi, akitimiza kwa mikono yake akisema.
Plus le temps
Mstari wa 5, tangu siku ile nilipotoa watu wangu kutoka katika nchi ya Misri.
Oui, j'ai du mal à lire ce soir.
Ndiyo, nina shida ya kusoma leo jioni.
Poursuivons notre lecture.
Tuendelee na kusoma kwetu kwanza kwa mstari wa 7.
Or, il est vrai que mon père David, donc le verset 7,
Mstari wa 7, basi itakuwa katika moyo wa Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa Bwana, kwa jina la Bwana, nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Mstari wa 8, lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu,
le Seigneur, tu as bien fait de
kwa sababu ilikuwa katika moyo wako kujenga nyumba kwa jina langu,
à cependant, ce n'est pas
ulifanya vema kwanza hivi katika moyo wako. Mstari wa 9, lakini si wewe utakayejenga nyumba hii, ila mwana wako atakayetoka katika viuno vyako, yeye atajenga nyumba kwa jina langu.
qui te naîtra. Verset 10.
Mstari wa 10, naye Bwana alitimiza neno lile ambalo alilinena,
Maintenant, le Seigneur a fait j'ai pris la place,
nami nimesimama pahali pa baba yangu Daudi
je suis monté sur le trône,
na kukaa katika kiti cha Israeli,
le Seigneur l'avait promis, et j'ai bâti le
katika kiti cha kifalme cha Israeli kama Bwana alivyoahidi, nami nimejenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Mstari wa 11, nikaweka ndani yake sanduku
quel trouve l'acte de l'alliance que le Seigneur conclut avec
agano la Bwana lililo ndani yake, ambalo alifanya na wana wa Israeli.
Israël. Ce qui m'intéressait,
Yale ambayo ilikuwa ikinihusu sana sana ni hii shahiri au mstari hii
de l'acte d'alliance.
ya kitendo cha agano.
Qu'il y a certains actes sur la
Mnajua ya kwamba kuna vitendo au mapatano fulani hapa duniani, na niweza kusoma leo hapa katika Ezra na katika Nehemia ya kwamba wakati taifa la Israeli liporudi, kulikuwa katikati yao wale ambao waliokuwa wakitafuta
Esdras et peuple d'Israël de naissance et ne
maalama zao za kuzaliwa kwao au mavitambulisho vyao vya kuzaliwa, na wakati walivyovitafuta waliweza kukataliwa na waliweza kuambiwa kwamba mungoje ili kuhani mkubwa aweze kuja, aweze kuwasha Urimu na Tumimu, aweze kuhakikisha haki na nuru, ili aweze kuona kama itaweza kuwaka, na hapo mtaweza kupata jibu.
ils n'ont pas l'Urim et le Thummim. Quand que vous être
Kama inawaka mtaweza kukubali au mtaweza kupata bahati ya kuweza kukubaliwa katika hekalu. Na kama wakati unafika tutaweza kuandika kuhusu maneno haya, na kisha sasa mtaweza kujua mambo yanayohusika.
une alliance
Hapa inaandikwa kwamba kitendo cha agano, na Mungu alikuwa amefanya agano, na hiyo agano haikuwa imefanyika tu katika maneno, lakini ilikuwa imeandikwa katika sanduku la agano.
Dieu ne pouvait plus
Mungu hangeliweza kurudi juu ya yale aliyokuwa amesema.
Et dans le Nouveau Testament, Dieu ne peut jamais revenir sur ce qu'il dit.
Na ndani ya Agano Jipya pia Mungu hawezi kurudi juu ya yale ambayo aliyosema.
Tout est écrit,
Yote ilikuwa imeandikwa kwenye ukarasa mweupe na nyeusi, nasi tuna Agano la Kale na Agano Jipya, na Mungu
nous avons l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Dieu a signé les deux testaments.
aliweka sahihi juu ya agano hizo mbili.
Il veille à ce que toutes les paroles de son alliance soient accomplies
Anakuwa macho ili maneno yote ya agano lake iweze kutimilika
pour le peuple qui a été inclus dans cette alliance de Dieu.
kwa ajili ya taifa lililoingizwa katika agano hilo la Mungu.
Il est dit ici, et c'est d'ailleurs
Inasemeka hapa na ni wazo iliyo ya lazima hapa kuanza kwenye mstari wa 17.
maintenant donc, ô Seigneur, Dieu d'Israël,
Basi sasa, e Bwana Mungu wa Israeli,
fais que s'accomplisse promesse
neno lako lithibitishwe
faite à David ton serviteur.
uliloahidia mtumishi wako Daudi.
Nous remarquons de quoi il s'agit.
Tunatambua ni kitu gani kinachohusika, ahadi na utimilifu wake,
Promesse et accomplissement. Conclusion d'une alliance, législation, peuple dans lequel la parole de Dieu devait se trouver.
kuweka agano, kuweka sheria ndani ya moyo wa taifa la Mungu ambamo neno la Mungu lingepaswa kuwa.
La prière n'est pas plus courte ou beaucoup plus longue comme nous avons parfois tendance à le faire.
Ombi aliko fupi au ndefu kama vile tunavyotaka kuweza kufanya kila wakati sisi, lakini jibu ilikuja kwa mwisho, na ni hiyo ndio tunapata hapa katika
La réponse est venue à la fin. Et c'est ce que nous trouvons ici dans les derniers versets du chapitre 6 et ensuite aussi
shairi za mwisho za sura 6 na pia
dans les premiers du chapitre 7.
ndani ya shairi za kwanza za sura 7.
Il est dit ici du verset 40.
Inasemeka hapa katika mstari wa 14,
Maintenant donc, mon Dieu, que tes yeux,
na sasa e Mungu wangu, macho yako, Mambo ya Nyakati sura 6 mstari wa 14.
donc 2 Chroniques 6, 40, mon Dieu, que tes yeux soient ouverts
Sasa e Mungu wangu, macho yako yafumbuliwe
à la prière en ce lieu. Verset 41. Maintenant, Seigneur, mon Dieu, lève-toi vers ta demeure
ninakusihi na masikio yako yasikie maombi yanayoombwa pahali hapa. Mstari wa 14. Na sasa e Bwana Mungu wangu, uondoke uingie pahali pako paraha, wewe na sanduku ya nguvu zako, makuhani yako, e Bwana Mungu, wavikwe wokovu na watakatifu wako washangaliwe mema, washangalie mema.
toi, ton arche de tes sacrifices, Seigneur, mon Dieu, te et que tes réjouissent bonheur. Verset 42, Seigneur mon Dieu, ne rejette pas
Mstari wa 12. E Bwana Mungu wangu, usigeuze mbali uso wako na mtu wako
toi des grâces que tu as promises à David, ton serviteur.
aliyepakaliwa mafuta, ukumbuke rehema za Daudi mtumishi wako.
Nous regardons en ce temps
Kama tunaweza kuangalia katika wakati huu wa majivuno, wa kiburi
et tout ce qui se trouve parmi le peuple,
na yote ambayo inayokuwa katikati ya mataifa yote,
d'avoir tendance à demander qui viendrait aujourd'hui
ninaweza kuwa na wazo ya kuweza kuuliza, ni nani ambaye anayeweza kuja leo kama Daudi angeliweza kuwa hapa na kuimba zaburi hizi?
était ici et dans le psaume, qui serait présent?
Nani ambaye angeweza kuwa hapa?
Tous les pieux ne sont pas là.
Watawa wote hawangekuwa hapa, wale wa utawa wote hawangekuwa hapa.
Ils ne seraient pas là. Ils auraient déjà rendu leur jugement.
Wangepaswa kuwa wameleta hukumu yao binafsi tangu muda mrefu.
Avez-vous remarqué ce que j'ai dit?
Mnaweza kutambua yale ambayo nataka kusema, hukumu yao binafsi, ndiyo hukumu yao.
Leur jugement. Oui, leur jugement. La plupart des gens ne le savent même pas.
Watu wengi hawajuake hivyo, kwa maana ni kwa maneno yako ndiyo utakayohesabiwa haki na kwa maneno yako utakayohukumiwa juu yake.
Tes paroles que tu seras. Matthieu 12, ce n'est pas ce qu'on dit de toi,
Mathayo 12:37. Na siyo yale ambayo mtu mwingine anayosema juu yako ndiyo inayoleta imani, lakini yale ambayo unayosema juu yako, hiyo ndiyo hukumu yako binafsi ambayo iliyotoka katika midomo yako,
foi. Mais ce que tu dis dans c'est propre jugement qui est sorti de tes lèvres que tu l'as jugé juste.
na ni hivyo ndivyo uliweza kuihukumu au kuiweza kuihesabia kama vile ya kweli, na ni hivyo ndivyo uliweza kuitambua kwamba kweli, na itakuwa hivyo siku moja na si namna tofauti.
C'est ainsi que tu l'as trouvé juste et ne pensez pas que Dieu
Usiwaze ya kwamba Mungu atatenda kwa namna tofauti. Mungu ataweka haki yake ya ujao, na kama vile alivyofanya
Et ici, il est dit que
na kama vile alivyoona, na hivyo ndivyo atakayofanya haki yake.
a regardé
Na kama Mungu hapa alisema kwamba Bwana Mungu aliweza kuangalia kutoka juu kwa neema, na hapa watu hawakuweza kuja, na pia hata katika kizazi hiki ninaweza kusema
cette génération, si Salomon
kama Solomoni angekuwa leo hapa, hakuna mtu angeweza kukusanyika hapa.
personne ne serait rassemblé, les gens seraient
Watu
tous chez eux et les
wote wangeweza kuwa nyumbani kwao na vitu vingekuwa wazi.
il y en aurait-il encore
Akose kungeliweza kuwa wamoja katikati yao au walio hapa, kuna ungekuwa wamoja ambao wangekuwa hapa, ndio wako hapa. Itakuwa imetosha kuweza kuanza pamoja na Mungu. Lakini ni hivyo, tunaishi katika wakati iliyo ya hatari na watu
ne le remarquent
hawaitambui, wanapita pembeni ya uhakika,
Ils s'élèvent au-dessus de Dieu,
wanajiweka juu ya Mungu na juu ya neno la Mungu.
se place au-dessus de la parole de Dieu, se place au-dessus
Mtu yeyote anajiweka juu ya neno la Mungu anajiweka juu ya Mungu, na yule ambaye anayepita pembeni ya neno la Mungu anapita pembeni na Mungu.
Il est dit ici d'une manière si merveilleuse,
Inasemeka hapa kwa namna ya kimaajabu sana, mstari wa 14: na sasa, e Mungu wangu, macho yako yafumbuliwe, ninakusihi, na masikio yako yasikie maombi
que tes et que tes oreilles ce lieu.
yanayoombwa pahali hapa.
Pourquoi nous réunissons-nous?
Wapendwa, kwa nini tunakusanyika?
Tous prier chez nous,
Tunaweza ombea nyumbani kwetu sisi sote, na tunafanyaka hivyo mara nyingi.
plus ou moins.
Tunasoma maandiko matakatifu, tunaomba, hata kama mara nyingi haiwezi kububujika kwa mito kama vile ingeliweza kutamani,
Même si parfois cela ne cherchons au moins à entrer.
lakini tunatafuta kuingia katika mazungumzo pamoja na Mungu. Lakini wakati tunapokuwa hapa,
Rassemblés, un peu de vent de l'esprit souffle.
kuna vyombo vingi vinavyokusanyika, na hapo upepo ya roho inavuma na moto wa kiungu unawaka, na hapo sasa moto unaonekana, na Bwana anasema ni kitu gani tena ninaweza kutamani kama moto huo umekwisha kuwaka? Luka 12 mstari wa 49. Kama tunaweza kufungua sisi wote vinywa, kama tunaweza kufungua sisi sote mioyo yetu, na kama tunaweza kuomba Mungu, naye atajibu na atasikia na atajibu. Mstari wa 14,
À la prière en ce lieu. En ce lieu.
na masikio yako yasikie maombi yanayoombwa mahali hapa. Mstari wa 11, na sasa e Bwana Mungu wangu, uondoke uingie pahali pako paraha, wewe na sanduku ya nguvu zako. Tunafika hapo sasa. Mungu angelipaswa kuungana na neno lake,
Toi-même et ton chaise puissante.
wewe mwenyewe na sanduku lako la nguvu.
Deux sont inséparables.
Vyote viwili haviwezi kutenganishwa, vinatembea pamoja. Mungu na neno lake haviwezi kutenganishwa.
Inséparables.
Na hapa
Nous sommes inclus tant que peuple de
tunaingizwa sisi kama vile taifa la Mungu, na inasemeka
Laisse tes sacrificateurs, pas les sacrificateurs d'une
ya kwamba acha makuhani wako, na sio makuhani za shirika la kidhehebu, lakini inasema kwamba wakuhani wako, na Mungu anasema utakuwa kuhani kulingana na Melkisedeki.
sera sacrificateur
Waebrania sura 5 mstari wa 6. Pale alikuwa akilinganishwa na Kristo mwana wa Daudi katika roho, na ikilinganishwa na sisi ambao tulioweza kuombolewa na ambao tunaweza kuwa taifa la wafalme na makuhani.
Laisse tes sacrificateurs,
Acha makuhani wako na sio makuhani
orthodoxes ou ceux
wa kanisa la Kiorthodox, lakini makuhani wako na sio mapadiri za Baali na ama mapadiri wa Ashera, lakini wakuhani wako wale ambao ulioingiza katika ufalme wako ndani ya kanisa lako, wale ambao wanaokubali na wanapenda na kuheshimu neno lako. Mstari wa 11,
tes sacrificateurs, Seigneur, mon Dieu, se revêtent,
makuhani yako Bwana Mungu wako wavikwe wokovu,
ils sont vêtus De salut.
Wanavikwa wokovu.
Dieu nous a accordé
Mungu alitupatia wokovu kwa neema,
par grâce, par grâce.
kwa neema,
Et c'est une grande chose.
na ni kitu fulani kubwa. Mstari wa 11,
Seigneur mon Dieu,
makuhani yako e Bwana Mungu wangu
que tes fidèles
wavikwe wokovu na watakatifu wako washangilie wema.
Qui sont ces gens dont Dieu
Ni watu gani hao ambao Mungu anaweza anaozungumza hapa, anayozungumza hapa kupitia kinywa cha Solomoni?
Salomon, comme toi et moi,
Ni watu kama wewe na mimi
étaient présents à l'époque lorsque
waliokuwa pale wakati Bwana Mungu alipokuwa ametimiza ahadi yake
et fait construire le
na alipoweza kujengesha hekalu ambayo aliweza kupanga yote kwa nafasi iliyokuwa imepangwa, na hapo sasa baadaye hiyo umoja ikafanyika.
endroit prévu union. Voici la parole de Dieu.
Tazama neno la Mungu katika sanduku la agano, na Bwana Mungu ambaye yuko pamoja na neno lake na pamoja na taifa lake, naye akashuka katika wingu ya utukufu
Dieu le Seigneur est avec sa que tous l'ont.
kwa kiwango ambayo wote walimwona.
Et vous savez,
Na mnajua kama tungeliweza kusoma tena mbali
sont alors tombés sur leur visage et se sont
hapo, waliweza kuanguka kwenye uso zao wakapiga magoti ili waweze kuabudu Mungu.
Au verset 42,
Kwenye mstari wa 12 inaandikwa hapa,
Seigneur mon Dieu, ne rejette pas ton oint,
E Bwana Mungu wangu, usigeuze mbali uso wako na mtu wako
que tu as
aliyepakaliwa mafuta. Ukumbuke
des preuves
rehema za Daudi mtumishi wako.
que tu as David ton serviteur. Verset 1,
Mstari wa kwanza,
2 Chroniques 7,
Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari wa kwanza.
fini de prier le feu et
Basi Solomoni alipomaliza kupandisha sauti,
la maison du temple. Verset 2,
basi Solomoni
ne pouvait pas
alipomaliza maombi haya, moto ukashuka katika mbingu ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
la gloire
Utukufu wa Bwana ukajaza nyumba yote. Mstari wa pili, wala makohani hawakuweza kuingia katika nyumba ya Bwana kwa kuwa utukufu wa Bwana umejaa nyumba ya Bwana. Mstari wa tatu, wana wa Israeli wote waliona wakati moto uliposhuka na utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakaanguka kifudifudi hata chini nchi juu ya sakafu, wakaabudu, wakashukuru Bwana Mungu, wakasema, kwa sababu yeye ni mwema na rehema zake ni za milele.
Dieu
Wakamshukuru kwa ajili ya umilele wa rehema yake. Mungu alikuwa amejibu, kwa maana yote ilikuwa imetendwa, ilikuwa imefanyika kulingana na neno lake na mapenzi yake. Mungu atajibu naye sasa,
après que tout aura
wakati mambo yote itakuwa imekwisha kupangwa vizuri na kuwekwa kwa nafasi yake kulingana na mapenzi yake na neno lake,
afin qu'il puisse s'identifier
ili aweze kujionyesha
avec son peuple reçu.
pamoja na taifa lake ambalo lililoweza kupokea neno lake.
Et c'est de cela
Na ni hiyo ndiyo inayohusika
fait dans ces derniers pas d'une opération pieuse,
ndani ya siku hizi za mwisho, na sio mitumikio ya utawa, na sio kitu fulani ambacho kinaweza kufanyika hapa kutoka madhabahu, kutoka kwenye madhabahu haya. Yote ambayo ninaweza kufanya au yote tunaweza kufanya sisi kama vile wandugu hapa, inafanyika na sisi, na hiyo haiwezi kusaidia hata mtu mmoja. Sisi sote kama vile taifa la Israeli kwa wakati huo tuna haki
après avoir entendu les paroles
baada ya kusikia maneno ya agano, tuna haki
le Feu de Dieu,
ya kwamba moto wa Mungu uweze kushuka na ili utukufu wa Bwana uweze kujaa katika hekalu.
gloire du Seigneur remplit. Paul écrit
Na Paulo anaandikia Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari 17,
1 Corinthiens 3, quelqu'un corrompt le temple de Dieu, Dieu le
kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu yeye, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ninyi ni hekalu lile.
est saint. Faire de nous un temple
Mungu anataka aweze kutufanya sisi kama vile hekalu, sisi kama vile kanisa, sisi wanadamu, watu aweze kutufanya sisi ambao watu ambao ndani yake mambo inapaswa kupangwa kulingana na neno lake
des personnes qui peut être ordonné selon non pas selon notre tradition,
na si kulingana na desturi zetu au kulingana na mawazo yetu au na yale ambayo tulikuwa tukipokea kila wakati, lakini kupangwa yote kulingana na neno lake.
nos pensées ou ce que nous avons toujours. Le
Na hapo sasa moto utashuka,
tombera. Alors il ne viendra pas de l'autel,
na hapo haitatoka kwenye madhabahu, lakini itatoka mbinguni.
ciel viendra le grondement le
Kutoka mbinguni kutatoka hiyo kelele ya kiungu, upepo yenye nguvu, na moto wa Mungu utashuka.
de Dieu descendra. Nous aimerions faire partie
Tungelipenda tuweze kuwa sehemu ya wale ambao kwa mwisho hawataweza kupata haya au watakao kuwa walidanganywa, lakini tunataka tuweze kuwa sehemu ya wale ambao walioweza kupata neema mbele ya Mungu na ambao wanaojiacha kuongozwa kulingana na maneno yake, wale ambao wanaopata sehemu katika utimilifu wa ahadi na ambao wanaoweza kuchukua baraka ya Mungu kwa namna ya kusikilikana, ya kuonekana, ya kukamatika, na kwa namna inayoweza kuishi kila mtu binafsi.
à la fin ne sont pas déçus mais de ceux qui ont trouvé grâce devant Dieu et qui se laissent ordonner selon ses paroles, qui assistent à l'accomplissement de la emporter de Dieu de manière audible, visible, perceptible et de manière vécue personnellement. Il n'y avait pas que des paroles pieuses, il y avait une réponse réelle de Dieu.
Hakukukuwa tu maneno ya utawa, lakini kulikuwa jibu ya kweli ya Mungu, nasi tunaingoja sote.
Et nous l'attendons. Quand pourrons-nous, dans cette unanimité
Ni wakati gani katika hii umoja, kukubaliana kwa imani, kukubaliana kwa neno na wa mafundisho na kutakasiwa, kuwa moja kwa namna ya kimsingi ndani ya Kristo, ni wakati gani kwa namna hivi tunaweza kuonekana mbele ya Mungu ili
de la foi, de la parole, être totalement en Christ, quand pourrons-nous nous présenter pour que descende la gloire du Seigneur?
utukufu wa Bwana uweze kushuka?
La première chose que nous devrions savoir, c'est que Dieu nous a fait grâce.
Kitu cha kwanza ambacho tungepasha kujua ni kwamba Mungu alitufanyia neema.
Qu'en est-il de Salomon?
Inahusu iko namna gani kuhusu Solomoni?
Il regarde face et son cœur serait peut-être battu vite.
Angeliweza kushangalia yeye mwenyewe na kose moyo wake ungeliweza kupiga haraka haraka, na hapo sasa angeweza kusema, Mungu wangu, ninafanya sasa nini hapa?
Il se serait dit, mon Dieu, qu'est-ce que je fais là? Il y a tellement de gens là-bas qui sont bien meilleurs que moi.
Mbona hapo kuna watu wengi ambao wako wazuri kuliko mimi?
Qu'est-ce que je fais là?
Ni kitu gani nafanya hapa sasa?
Il n'a pas laissé ses propres pensées émerger.
Hakuwaza mawazo yake binafsi kuweza kuingia ndani yake au kutokea.
Savez-vous ce qu'il a pris dans son cœur?
Mnajua kitu gani ambacho huyo mtu alikuwa akichukua ndani ya moyo wake?
Une promesse que Dieu avait faite
Alikuwa akichukua ahadi ambayo Mungu aliyokuwa amempatia kwa sauti ya kusikilikana kwa baba yake Daudi, kwa sauti ya kusikilikana
pour son père David oralement. Et comme il le dit lui-même,
kwa maneno, maneno kwa maneno, na kama vile alivyosema yeye mwenyewe,
il a porté dans son cœur. Et c'était il avait un droit légal.
alichukua katika moyo wake, na hiyo ndio ilikuwa nguvu yake. Alikuwa na hakika, alikuwa na uhaki wa kweli kwa ahadi na utimilifu wake, naye alisimama juu ya hiyo.
Et et elle quoi qu'il arrive, cela ne l'a
Iwe yoyote iliyofika,
déstabilisé.
hiyo haikumsumbua au kumpatisha kumkosesha usalama.
Il a suivi son chemin avec Dieu et a fait ce qu'il lui avait été décidé.
Yeye alifata njia yake pamoja na Mungu na alifanya yale ambayo aliyokuwa ameambiwa kufanya.
Nous devons faire de même en ce jour, en croyant de tout cœur aux promesses faites pour ce temps, en servant le Seigneur, en lui obéissant et en nous laissant la grâce de tout ordonner parole.
Tunapaswa kufanya hivyo hivyo katika siku hizi, tukiamini kwa moyo wote ahadi zilizotolewa kwa wakati huu, tukitumikia Bwana, tukimutii na tukijiachia neema ili iweze kupanga mambo yote na maneno yake na mapenzi yake.
Il ne vienne à l'esprit de personne que Salomon ne car Dieu
Kusikuje hata kwa mawazo hata ya mtu mmoja kwamba Solomoni hakuweza kuifikia, kwa maana Mungu alijibu.
répondu. Toute la vie est fatigante, mais il s'agissait de la divine, la partie spirituelle de l'Église de Dieu.
Ni ya kuchokesha, maisha yote ni ya kuchokesha, lakini hapa ilikuwa ni sehemu ya kiungu, sehemu ya kiroho ya kanisa la Mungu.
Et vous pouvez le lire dans Exode 12, où il écrit, c'est là qu'Israël a été appelé pour la première fois assemblée.
Na mnaweza kusoma katika Kutoka sura 12, inaandikwa ni hapo ndipo Israeli iliweza kuitwa kwa mara ya kwanza kuwa kusanyiko au kanisa.
Exode 12, 3, jusqu'à ce moment-là, c'était seulement le peuple d'Israël.
Kutoka 12 mstari wa 3. Tangu wakati huo ilikuwa ni ngali taifa la Israeli, lakini tangu wakati mwana kondoo wa Pasaka alipochinjwa ilikuwa ikageuka kuwa kusanyiko.
Mais à partir du moment où l'agneau de la Pâque est immolé, c'était l'assemblée. On va peut-être encore vous le lire, mais je l'ai déjà lu, mais il est peut-être bon que nous
Akose naweza kuisomea akose, lakini shaka kuisoma, lakini ningekuwa vema ili tuweze kulinda mambo hayo kwenye roho
à l'esprit. Dieu a établi un ordre.
ya kwamba Mungu aliweka utaratibu.
Exode chapitre 12, du verset 2.
Kutoka 12 kwanza kwa mstari wa pili.
Exode 12, du verset 2.
Kutoka 12 mstari wa pili.
Le mois présent sera pour vous le mois du commencement.
Mwezi huu utakuwa kwenu mwezi wa mwanzo wa miezi, utakuwa kwenu mwanzo wa miezi, utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ce sera pour vous le premier des mois de l'année. Donnez
Mstari wa 3.
toute l'assemblée d'Israël.
Semeni kwa kusanyiko lote la Israeli mkisema.
Avant cela, le terme assemblée ne figurait pas du tout.
Mbele ya hiyo maneno yanasema kwamba kusanyiko ilikuwa bado kuwa, lakini wakati Mungu alipokuwa tayari kuweza kutimiza ahadi yake, wakati alipokuwa tayari kutimiza ukombozi wake na ufungulivu wake,
Mais après, Dieu était sur le point la rédemption et de faire immoler
kuweza kuchoma
et de faire sortir son peuple
mwana kondoo wa Pasaka na kuweza kutoa taifa lake, na hapo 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 akazungumza na walio wake wakiwa kusanyiko.
aussi au ciel en tant que l'assemblée. Donc, non plus des individus, non plus chacun marchant dans sa direction, une assemblée
Nikusema hakuwa tena watu na si kila mtu kutembea kwa njia yake mwenyewe, lakini wakawa kusanyiko, kusanyiko ambalo Mungu aliyokuwa amepatia maagizo, kusanyiko ambalo Mungu alikuwa amefanya agano, kusanyiko ambalo lilikuwa limepata au kupokea maamuzi yao au usimamizi yao mbele ya Mungu.
à laquelle une assemblée à laquelle une assemblée qui a Dieu. Le même mot est utilisé dans le Nouveau.
Na hiyo neno moja inatumikishwa katika Agano Jipya.
Notre Seigneur dit, je bâtirai mon église.
Bwana wetu anasema, nitajenga kanisa langu.
Il a prêché le royaume de Dieu.
Naye alihubiri ufalme wa Mungu, lakini wakati kuu ilipokuwa ikihusika na hiyo, akasema ya kwamba nitajenga kanisa langu.
Mais quand il s'agissait de cela, il disait, je veux bâtir mon église. Et ensuite, Dieu a placé dans
Na hapo sasa Mungu aliweka katika kusanyiko huduma na kadhalika na kadhalika.
ministère et service. Donc, ici, nous n'avons pas affaire à une affaire privée,
Ni kusema hapa sio kazi ya mtu binafsi na sio kazi binafsi ya mtu fulani, lakini inahusu habari ya wokovu, inahusu mwito iliyotolewa na Mungu
mais l'histoire du salut, un appel donné par Dieu à une exécution du plan de Dieu.
kutimiza mpango wa Mungu katika wakati huo.
Et la même chose, je le dis, se produit maintenant.
Na kitu hiyo kimoja ninaweza kuisema inafanyika sasa ndani ya ufalme wa Mungu.
Dans le royaume de Dieu, nous n'avons pas affaire à mon affaire privée ou à la tienne.
Sio mambo yangu binafsi au mambo yako binafsi, lakini ndani ya ufalme wa Mungu yale ambayo Mungu aliyojiamulia kufanya ndiyo inapaswa kutimilika.
Dans le royaume de Dieu, ce que Dieu s'est promis doit s'accomplir. Et pour cela, il veut nous utiliser en tant que son Église.
Na kwa ajili ya hiyo anataka ili atutumikishe kama vile kanisa lake.
Il a placé la parole de l'alliance à l'endroit elle devait c'est-à-dire dans le lieu très.
Aliweka neno la agano kwenye mahali ambapo lingelipaswa kuwa, ni kusema ndani ya mahali patakatifu sana.
Et puis, une fois que tout était prêt, la gloire de Dieu est descendue.
Na kisha wakati mambo yote ilipokuwa tayari, utukufu wa Mungu ukashuka.
Il y avait là des chantres, il y avait là des trompettes, il y avait tout.
Pale kulikuwa waimbaji, kulikuwa baragumu, kulikuwa yote,
Et tous élevaient la voix comme un seul homme
na wote wakapandisha sauti kama vile mtu mmoja,
et rendaient au Seigneur des louanges des actions de grâce.
na wakapatia Bwana sifa na matendo ya shukrani,
Et ils ont bien chanté.
na wakaimba vizuri,
Car il est bon, car sa miséricorde dure jusqu'à Alors la maison du temple du Seigneur
kwa maana yeye ni mwema na wema wake unadumu milele. Mstari wa 13. Alafu nyumba ya hekalu la Bwana likajazwa na wingu.
fut remplie d'une nuée. Au verset 14, de sorte que les sacrificateurs ne pouvaient pas s'approcher pour faire leur service à cause de la nuée, car la gloire du Seigneur remplissait la maison de Dieu.
Mstari wa 14, kwa kiwango ambayo makuhani hawangeliweza kukaribia ili waweze kufanya kazi yao kwa sababu ya wingu, kwa maana utukufu wa Bwana ulikuwa ukijaa nyumba ya Mungu.
Je ne veux plus lire les Hébreux.
Sitaki kuweza kusoma tena Waibrania, lakini kunaandikwa ya kwamba Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu na Kristo Yeye kama vile mwana ndani ya nyumba yake binafsi, na nyumba yake ni sisi.
Il est écrit, Moïse, fidèle dans la maison de Dieu, et Christ en tant que fils Et ça, c'est nous. C'est écrit là-bas.
Inaandikwa pale katika Waebrania 3 mstari wa 6.
Et nous ne sommes pas notre maison, nous sommes sa maison.
Sisi hatuko nyumba yetu binafsi, lakini sisi tuko nyumba yake, makao yake, hekalu lake.
Nous, ici sur terre,
Nasi tuko hapa duniani tukiwa kwa upande wake, ili aweze kutimiza yale aliyokuwa ameamua kufanya, yale aliyoamua kufanya.
pour qu'il puisse réaliser ce qu'il a décidé de faire. Ce qu'il a décidé de faire. Quelle grâce que jusqu'à cette époque, nous puissions avoir non seulement la parole comme lettre, mais aussi par la grâce de Dieu, la compréhension du plan de Dieu et l'aperçu de son conseil par grâce.
Ni neema gani mpaka katika wakati huu tunaweza kuwa sio tu na neno kama vile andiko, lakini kwa neema ya Mungu tunaweza kuwa na kuelewa kwa mpango wa Mungu na kuona kwa ujumla kwa shauri yake kwa neema.
Et tout cela parce qu'il a
Na hiyo yote kwa
un projet pour nous.
sababu ana mpango kwa ajili yetu.
Si Dieu n'avait rien prévu pour nous n'aurions rien de
Na kama Mungu hangelikuwa ametaja kitu fulani juu ya Salomoni, hatungeliweza kusoma kitu fulani kuhusu yeye, pale kimya ingeweza kufanyika kuhusu kwa ajili yake.
Aujourd'hui, Dieu avait fait cette promesse.
Lakini Mungu alikuwa ametoa ahadi hii
Rejeton corporel.
ya kwamba kupitia
Il en a en effet beaucoup de rejetons corporels.
mtoto wako wa mwili, ndiyo alikuwa na watoto wengi wa mwili, na tena mara moja Mungu alifanya uchaguzi na akasema kwamba itakuwa ni wewe.
Dieu fait un choix et a dit, et
Na mniamini, kama Mungu angeliweza kuuliza watu, hawangeliweza kuchagua huyu, kama vile ilikuwa kwa wakati huo pamoja na Daudi na mahali pote.
demander aux il n'aurait justement pas comme c'était déjà pour David. Et d'ailleurs, de Dieu à l'encontre de
Kila wakati maamuzi ya Mungu inaendaka siku zote na maamuzi yetu au uchaguzi wetu wa kawaida sisi wanadamu.
la Et là, tout le monde se en disant, mon Dieu,
Na hapo sasa watu wote wanajivunja vichwa, wanakusema, oh Mungu wangu, haiko hivi, mbona haipasha kuwa hivi?
ça ne peut pas être comme ça. Et que n'a cessé de dire Samuel, l'un vient, il dit, et le
Na Samueli aliweza kusema nini? Wakati mmoja alikuja akasema hapana, mwingine akakuja akasema tena hapana, mwingine akakuja na kadhalika na kadhalika, mpaka hiyo orodha ya watu wote ilipomalizika.
la série ça, il regarde dans l'instant, il dit,
Na kisha sasa akatazama muda kidogo akasema, oh, ni kitu gani kinapitikana sasa hapa?
maintenant aucun d'entre eux.
Mbona hakuna mmoja katikati ya hawa?
Et il demande, tu en as un autre?
Na akauliza, una mtoto mwingine?
Oui, il est avec les moutons.
Akasema ndiyo, lakini iko huko pamoja na kondoo.
Les Dieu sont
Akasema mumache mmulete. Uchaguzi za Mungu ni za ajabu sana, ziko tofauti na njia zetu.
différentes de nos voies. Autant les cieux sont au-dessus de la terre, autant ses voies et ses pensées sont
Kama vile mbingu ziko juu ya dunia hii, na hivyo hivyo mawazo yake iko mbali na njia zetu au mawazo yetu.
au Qui a été son conseiller? 11.
Nani aliyeweza kuwa mshauri wake?
Qui peut
Wa Roma 11 mstari wa 34? Nani anayeweza kushika au kuchunguza mawazo yake? Hakuna mtu, hakuna mtu.
Ses voies, ses œuvres sont merveilleuses,
Lakini tunaweza kusema kitu moja, ona jinsi njia zako ni za ajabu, Bwana Mungu mweza yote.
même avec nous,
Na pia hata pamoja nasi katika siku hizi, kwa mwisho tutaona ya kwamba Mungu alifanya njia yake pamoja nasi katika unyenyekevu wote, na kwamba atafika kwenye lengo pamoja nasi sote, na sisi pamoja naye,
à la fin, nous verrons que Dieu a fait son chemin nous en toute humilité, qu'il atteindra le but avec nous tous et nous avec lui et nous avec lui.
nasi pamoja naye.
Loué soit son merveilleux nom.
Jina lake la ajabu na takatifu liweze kusifiwa.
Amen.
Amina.